Mdundo Vibe TV. Subscribe to my channel.
Fresh kabisa.
Unaonekana una furaha sana leo.
Yaani na furaha kupita, yani sijui nikwambie nini yani.
Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ufurahi?
Yaani nimefurahi maana nimechekwa sana mtaani. Yaani nyumba wanaokaa wote Yanga. Mpaka nimekimbia. Yaani nimekimbia. Nimekimbia nakaa kwa shangazi yangu sasa hivi.
Ndio.
Lakini leo narudi, nafungua mlango wangu vizuri.
Sasa Simba leo wameshinda goli 5. Ukumbuke kwamba mechi mbili zilizopita Simba alipigwa goli 1-0. Unadhani kuelekea mechi ijayo Simba watamfunga Yanga?
Yaani mimi na matumaini kabisa. Kutokana yani asubuhi kabisa mapema. Nadhani kuwa mimi yani najiamini. Umeona? Yani kutokana kwa sababu yani mpira ni una matokeo mawili yani. Lakini hao Yanga hao waendelee kushinda goli lao moja moja hivyo hivyo. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Lakini sisi hatubebwi. Wanasema tunanunua mechi, sisi hatununui mechi. Ila sisi tunacheza mpira. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Kama una kumbukumbu vizuri mechi ya KMC, sio penalti ile. Na Bilali imeonekanika leo. Kachumbari itapatikanika kwa Yanga. Yaani hapa tuna pilau. Kachumbari itapatikanika kwa Yanga.
Eh bwana, sasa unaitwa nani wewe?
Naitwa Bonge au KK Mama Kev Kimara Mwendo.
Utamfunga ngapi Yanga?
Na hakika nitafunga goli 3-4.
Mwanzoni mapema.
Mapema tu.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Gari gari gari.
Una mwendo wako? Hebu twende. Twende, twende.
Mama tetema.
Yes. Twende.
Mama tetema.
Twende, twende.
Mama tetema.
Twende.
Hainatosha.
Upande wa pili ukitaka kuangalia atakuwa mchezaji mmoja mmoja, yani hawezi kufanana na Simba. Kuna vitimu ambao vya uchochoroni ndio wanaweza kuwafananisha navyo. Lakini nasemaje? Ndugu zangu, yani hawa tumerudi kivingine na sisi tunasema tumerudi kivingine. Mpambane kwa njia nyingine.
Bigi, baadhi ya mashabiki wa Simba baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo walisema ya kwamba kocha astahili tena kubaki Simba. Vipi leo? Kocha bado ana deserve kuendelea kubaki Simba?
Yaani sio kweli. Mimi sidhani kama ukimwona huyo labda huyo mshabiki maandazi. Na mimi narudia tena, nasema watu tulikuwa busy na uchaguzi. Sawa. Tumerudi kivingine, tupambane, tutetee taji letu. Tuna nafasi kubwa. Yaani hawa ndugu zetu wamejichanganya.
Kuelekea dabi ya Kariakoo unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki wa Yanga au washabiki wa kikundi cha kwaya?
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao Yanga wanaonekana nao wamewaka?
Wa kwaya. I say, nasemaje? Nasemaje?
Kamera.
Siku nikija ndugu waandishi wa habari, nawaambia mpaka Yanga anakufa goli ngapi na Yanga abebe kikapu. Hizi hasira zetu tunajua kumtolea ni nani. Asante sana.
Kwa pointi 6 nazo Yanga, sio?
Hapana, sijasema Yanga, ila pointi zetu 6 kuna mtu katushikia.
Ebana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao leo wanaonekana wamefurahi kweli kweli baada ya kumbamiza mtu kamba 5. Twenzetu. Mbaya bro, inakuwaje?
Eh bwana, poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari, mambo?
Kitu gani ambacho leo kimewafanya Simba wambomoe Mwadui kamba 5?
Kwanza tuna hasira kwa sababu tunachokifanya sasa hivi ni kutengeneza mazingira ya kuelekea mechi ya tarehe 7. Unajua, unapokutana na mtani wako unatakiwa uwe tayari umeshatengeneza mazingira ambayo yanaweza kukufanya kuwa na focus. Kwa hiyo sio kwamba tulipokuwa tumefungwa kuona kwamba Simba haina timu nzuri. Ina timu nzuri, lakini ilikuwa ni sehemu ya matokeo. Na haya matokeo ambayo tumeyapata leo tulikuwa tumedhamiria. Timu imecheza katika staili yake, imefocus kutafuta matokeo na mwisho wa siku tunaona tumepata matokeo yaliyokuwa bora ambayo yanatupa mwelekeo mzuri wa kuelekea mechi zinazofuata. Yeah.
Unadhani kwa uwezo huu ambao umeonyesha Simba leo wanaweza kumfunga Mwananchi hapo tarehe 7?
Mimi siangalii uwezo wa leo kwa sababu Simba tangu imeanza inacheza katika kiwango bora tu. Na mechi zilizopita kupoteza sioni kama ilikuwa ni sehemu ya kuona kwamba Simba imetetereka. Ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kumfunga Mwananchi ni jambo ambalo liko pale pale, yani ni jambo la kikatiba. Kwa hiyo hizi ni salamu tu, na mimi ninachoomba tuendelee kufurahia matokeo, na kuna mengine mazuri yanakuja zaidi, kwa sababu kisha mpiga mtani, mimi nafikiri kuna kitu kikubwa zaidi ambacho tutaendelea kujivunia Simba kama Simba.
Yanga wanasema pia wanawe watakufunga vile vile.
Unajua mpira sio mchezo wa chumbani. Mpira ni mchezo wa uwanjani na kila mtu ata play part kwa nafasi yake. Simba itacheza kwa nafasi yake, Yanga atacheza kwa nafasi yake, na kila mmoja atahitaji matokeo. Matokeo ndio atakayemuonyesha nani ambaye alikuwa anastahiki na nani ambaye alikuja kidhaifu. Kwa hiyo sisi tunaamini tunakwenda kumpiga, sio kwenda kubahatisha.
Asante bro. Bana mtazamaji, hapa kuna shabiki wa Simba ambaye kwa kumuona tu yani hauhitaji kwenda kwa mganga wala kwenda shuleni, Ili ujue kwamba huyu mtu ni shabiki wa Simba. Bro, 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 bro. Hapa pameandikwaje?
Simba today and every day. Simba leo na kila siku.
Na kila siku.
Yeah.
Kumbuka kuna mechi mbili zimepita, mlibomolewa kamba moja moja. Hivi umsemo ambao Simba today and every day haukuwepo au ulianzia leo?
Unajua nini? Kuna kitu kimoja nizungumze kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa na draw na kufungwa. Na kushinda. Si umenielewa? Kwa hiyo sisi tukifungwa lazima mashabiki huwa tunahuzunika. Lakini niseme kitu kimoja, ufungwaji wa Simba kuna sababu.
Bomoa Mwadui kamba tano.
Sijapoa kwanza nimefurahi. Nimefurahi kwamba tumerudi. Kama umeangalia biliani limerudi. Na Simba kama Simba nilikwambia juzi kwamba sisi Simba ndo timu ambayo ina kikosi bora Tanzania kuliko klabu yoyote. Isipokuwa kwenye mitihani hapa na pale inapotokea labda mchezaji huyu ana majeruhi hivi, si unajua ile inapelekea performance kushuka na kupata matokeo ambayo sio rafiki. Lakini timu kama Simba inaporudi wachezaji wake katika fomu kwamba elewa kabisa kwamba pila biliani, pila migoli mingi inapatikana Simba tu.
Kati ya watu ambao walisema katika squad ya Simba kuna makando kando ni wewe hapo juzi kama unakumbuka. Unadhani leo kitu gani ambacho kimewafanya Simba washinde? Wamebadilisha tofauti gani mpaka leo Simba mkaibuka kidedea?
Mimi kama unakumbuka katika interview yangu ya juzi sikwambia makando kando. Nilikwambia kuwakosa baadhi ya wachezaji wetu mahiri ilipelekea kupata matokeo mabovu. Mimi swala zima la makando kando au migogoro kati ya klabu na wachezaji au viongozi na wachezaji mimi sikuwa nalitambua, kwa sababu mimi kama mshabiki shida yangu naona klabu inafanya vizuri napata matokeo basi. Lakini mimi niliamini kuwakosa wachezaji wetu mahiri ilipelekea sisi tukose ushindi. Lakini wameanza kurudi na lashalasha, hii ni lashalasha, unajua. Goli 5 hizi kwa Mwadui ni lashalasha. Njoo siku ya Kagera uone nakula ngapi, au subiri tarehe 7 uone ninavymbabua huyo Topolo.